Bana, mambo yanaendelea kuchangamka kweli kweli, lakini niwaambie tu ya kwamba hatujawahi kukosea kwenye swala zima la usajili. Mapema kabla ya Yanga kumtambulisha namba 6 wao, tuliwapatia kwenye hizi hizi platform ambazo mnaendelea kutufuatilia, tuliwaambia Ngoma ndio namba 6 mpya ya klabu ya Yanga, lakini watu wengine wakabeza. Mwisho wa siku kiko wapi? Kama bigi la Newcastle. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kudhihirisha ubora wetu, lakini bado Umar Faruk huyo ndio mchezaji wa mwisho ambaye atatambulishwa muda wowote kutokea sasa ndani ya klabu ya Young Africans. Taarifa zikufikie, Young Africans wameendelea kujenga timu na taarifa hizi ni nzuri kweli kweli kwa klabu ya Yanga. Tuliwaambia nafikiri kipindi pia kimeluka kwamba Umar Faruk yeye ni beki wa kati ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi bwana sako kwa bako ili usielelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu. Usafiri popote pale ndani ya Tanzania ni juu yetu sisi. Steven Mapunda Garicha. Young Africans wanaendelea kushangaza watu kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya sajili zao. Tuanzie hapo, ni sajili za namna gani na nini hasa ambacho nakiona kitakwenda kuisaidia Young Africans kwenye hizi sajili ambazo wanazifanya msimu huu?
Tukubali tu ukweli kwamba kwa kipindi hiki Young Africans wameweza kufanya usajili ambao umekuwa bora, umekuwa bora kwelikweli, na pia ni usajili, sio usajili tu bora kwa wachezaji bora, ni usajili wenye profile kubwa.
Okay. Yes.
Hilo lazima tuweze kulikubali kwamba katika miaka ya hivi karibuni, na nafikiri katika usajili ambao wametoa wachezaji wenye profile kubwa, this time around wametoa profile kubwa kwelikweli ukilinganisha na misimu mingine yote ambao wameweza kufanya usajili Young Africans. Ukitoa msimu wa 2021 2022, msimu wa 2022 2023, maingizo ambayo mpaka sasa Young Africans kumekuwa ndo backbone ya timu, lakini ukiangalia kwa sasa hivi wameweza kuingiza wachezaji ambao wamekuwa na profile kubwa kwelikweli ukilinganisha na watu wengine wote ambao wameweza kuyafanya usajili katika siku za huko nyuma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yote katika yote tunakwenda kuiona Young Africans ambayo imefanikiwa katika eneo la kujilinda, katika eneo la kuchezesha timu na katika eneo la mwisho katika engo ya umaliziaji.
Yes.
Wamekuwa wako bora, wako bora, wako bora kweli kweli, na nafikiri hii wameweza kulifanya baada ya kuamua sasa kufanya sajili ambazo zinakuwa sio za kuokoteza, sajili ambazo unaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki tunatakiwa tuvunje benki, tufanye maamuzi, tuweze kuleta kitu cha uhakika.
Yeah. Yes.
Kwa kipindi hiki hatuna namna kwenye usajili, lazima tukubali kwamba engineer Ghalib Said Mohamed pamoja na management nzima ya Young Africans wamefanya kitu kikubwa, na huenda ikawa ndo usajili ambao utakwenda kutikisa Afrika katika michuano ya Afrika.
Yeah.
Na kama unavyojua kwa sasa hivi kwenye klabu bingwa barani Afrika, Kaizer Chiefs hayupo, Al Ahly hayupo, CR Belouizdad hayupo, MC Alger hayupo kwenye klabu bingwa.
Yes.
Na hawa wote nakutajia kwa sababu hawa ndo wanakuwaga figures ambazo wanakuwa na probability kubwa ya kukutana aidha kwenye makundi au katika hatua za mtoano za robo finali, nusu finali na kadhalika.
Kabisa. Yeah.
Kwa sasa hivi hawa wote ambao ni threat kwa Young Africans hawapo, waliopo wote unakuta kwamba ukiangalia profile zao, ukiangalia na Young Africans, wao watakuwa na historia labda waliwahi kufika finali, waliwahi kufika nusu finali au waliwahi kuchukua, lakini katika current time hawajaweza kuwa na mafanikio ya kuweza kutisha zaidi na kuona kwamba Young Africans wanaweza kufanya vibaya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa kipindi hiki Young Africans wakijitahidi kwa kuweza kulink wachezaji, benchi la ufundi likiweza kukusanya wachezaji pamoja, wakaelewana namna ya kuzuia, namna ya kuchezesha timu, namna ya kumalizia, ni timu ambayo itakuwa inatisha sana katika msimu unaofuata, Bwana Cisco.
Yes. Yeah. Ndio bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kukuletea zile small small details za usajili wa klabu ya Yanga, lakini bado tunasisitiza tuko Mwanza Tanzania, huku kuna maonyesho ya Nane Nane. Tumekuja kuwaletea bidhaa nzuri za Banko.
Banko bwana hawana masahara masahara, na ndio maana nakwambia wao ni top quality mattress nchini Tanzania bana. Steven Mapunda Garrincha, wakati tunafurahia hali ya hewa ya Mwanza, misato misangara ya Mwanza, Young Africans na wao wanaendelea kutupatia mambo mazuri kwenye usajili. Unadhani Young Africans msimu hujao kuna timu yoyote ambayo inaweza ikaleta ushindani? Kwa sababu nikitazama namna ambavyo timu nyingine zinafanya usajili, kana kwamba Young Africans unaweza kuipa namba moja kwa sajili ambazo wamezifanya, alafu nyingine zinafuata. Sio sajili za majina sana, lakini tajiri ni sajili ambazo watu wanazitarajia kwenda kuonyesha zaidi uwanjani, hasa kwenye mashindano makubwa na si mashindano madogo ambayo Yanga ambao watashiriki.
Of course kwa local league, ligi ya nyumbani, naiona kwamba Young Africans inakwenda kuwa giant tena kwa mara nyingine, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamewasajili, mbali ya kuwa na profile kubwa, wamekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kukupa kiwanjani.
Yes. Okay.
Ukimzungumzia mtu kama Sheikh Ibrahim Toure, ukimzungumzia mtu kama Zakwen, ukimzungumzia mtu kama Kangwanda, ukimzungumzia mtu kama Peter Shalulile, ukimzungumzia mtu kama Fred Ngoma, unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao mbali ya profile yao kwa ukubwa, ni wachezaji ambao wana experience ya kutosha, na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ni wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu cha tofauti katika nyakati ambazo ni ngumu zaidi.
Very sure. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki Young Africans wameweza kuamua kufanya kweli.
Kabisa.
Na maneno haya mimi nitayarudia maneno ya Djigui Diarra ambaye golikipa wa Young Africans, golikipa wa kutumainiwa kabisa wa taifa la Mali, ambapo aliposema kwamba this time around Young Africans wako vizuri. Sasa inshallah tunaenda kufanya vizuri kimataifa. Unaona kabisa kwamba yeye kwa experience aliyokuwa nao, kwanza ukiangalia taifa la Mali anacheza na wachezaji ambao wote ni matirio ya Ulaya, anaona namna ambavyo timu yake inavyoweza kupambana, inavyokuwa tishio Afrika.
Yeah. Yeah.
Amekuja Young Africans, amecheza msimu wa 22 23, 21 22, 22 23 mpaka sasa hivi ameona progress ya timu inavyokwenda, lakini pia amegundua pa kuna maeneo fulani ambayo tulikuwa tunapata wakati mgumu kulingana na quality ya wachezaji, lakini pia sio quality, class ya wachezaji.
Yes. Yeah.
Young Africans kuna kipindi walikuwa wanasajili quality players, lakini class yao haikuwa kubwa. Kuna kipindi walikuwa wanasajili mchezaji ana class ya katikati, quality yake ipo pia ya kuweza kwenda juu na kuweza kushuka chini. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa time hii wameweza kuchukua wachezaji ambao unaona kabisa kwamba hawa quality yao ni kubwa, standard yao ni kubwa, class yao ni kubwa, lakini pia profile yao waliokuwa nao ni profile kubwa.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba lolote linaweza likafanyika kwa msimu huu kuleta mabadiliko katika michuano ya Afrika. Kwa hiyo ninaamini, tunza haya maneno yangu, this time Young Africans wanapokwenda kimataifa itakuwa ni moja ya timu ambayo tishio kwa timu yoyote ambayo inakuja mbele yake.
Yeah.
Kwa hapa ndani bado sijaona upinzani, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Young Africans ni timu ya karne.
Yes. Okay.
Yaani ninapozungumza timu ya karne kwa Tanzania, ni tafsiri yake ni kwamba toka tuingie mwaka 2000, yani 2000 mpaka hivi sasa imepita miaka 26.
Yeah. Yeah.
Tulipoingia mwaka 2000 tumeingia karne ya 21. Toka tuingie karne ya 21 hakuna timu ambayo kwa hapa Tanzania imechukua ubingwa mara tano mfululizo.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Ni Yanga peke yake. Ukija kwenye karne ya 20
Bwana, hiyo content hiyo. Yanga ni timu ya karne.
ni timu ya karne.
Nilikuwa nakusikiliza vizuri, nimekuelewa. Kwa hiyo Yanga imeandika historia mpya kwenye karne hii ya 2000.
Ya karne ya 21 yenyewe ndio imeandika historia ambayo si ajabu hata mwenyewe pia itashindwa, itakuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia karne ya 20 kwa maana ya kwamba mwaka 1967 na mwaka 1977 Yanga na Simba waliwahi kufanya hivyo, walichukua mara tano na wakachukua mara tano.
Ya 21.
Kwa hiyo walimaliza karne wote wakiwa timu ya karne. Lakini ukiangalia karne ya 21 toka tuingie Young Africans mpaka hivi sasa ameweza kuchukua mara tano mfululizo. Kwa hiyo amekuwa ni timu ya karne, hilo lazima tukubaliane. Lakini pia ukija kuangalia wakichukua tena mara ya sita, maana yake wanakwenda kucement ule ugumu ambao si ajabu hata wenyewe pia itakuwa ugumu kuweza kuchukua mara tano, mara sita mfululizo.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba namna gani wanataka kujiweka katika daraja ambalo hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza akawazungumzia, bwana Sisi.
Bwana, mimi nikwambie tu ya kwamba Young Africans ni timu ya karne kama alivyosema ndugu yangu hapa Steven Mapunda Garrincha. Tukiwa Mwanza tunaendelea kufurahia hali ya hewa ya Mwanza, lakini pia mazuri kweli kweli yaliyoko huku ikiwemo Sato na Sangala, lakini tunawakumbusha tuko 88 Mwanza hapa. Unaweza pia ukapiga simu ukihitaji magodoro ukiwa huku Mwanza pia unapata vizuri, ukihitaji mabati pia tutakusafirishia. Yenyewe tumeacha Dar es Salaam, sisi tuko Mwanza tunajilia zetu upepo wa ziwa.
Bana, nyuma ya kamera yuko Ankali mwite Fredrick Mwamba, kweli kweli huyo. Mimi sina la ziada, nikwambie tu msimu huu kukatiza katiza pale Jangwani kwenda kuharibu hali ya hewa Kwishne Babu G, Yanga wamezamilia kweli kweli. Mimi naitwa Cisco Mwamba, amemaliza hapa Steven Mapunda Garincha. Tutane tena kwenye vipindi vinavyofuata. Wila Rika, masalam.
Maasala.